Basi karibu katika shule ya Biblia leo tarehe 28 Januari mwaka 2021. Tumesomewa mlango wa 26 wa kitabu cha Mwanzo ambacho tunaendelea nacho kipindi hiki. Mwanzo tulisema ina jumla ya milango 50 na wiki iliyopita tulikuwa nusu ya kitabu cha Mwanzo na leo tumeanza mlango wa 26. Tumesoma jumla ya mistari mingi kwa hakika. Sasa hivi tunasoma mistari mingi sana, sura hizi na mistari mingi. Mistari 34. Actually mistari 30 na 4 na 5. Mistari 35 ni mingi. Na tumeona habari kubwa inamhusu Isaka, mtoto wake Ibrahimu. Na mlango wa 25 wiki iliyopita ndio mlango ambapo Ibrahimu alifariki dunia. Mlango wa 23 Sara alifariki dunia. Tumekuwa tunafuatilia habari za kitabu cha Mwanzo, tukiwa tunasoma habari za Ibrahim baba wa imani. Ilikuwa ni mafundisho mazuri lakini sasa Ibrahimu ameondoka, tuko na Isaka kwa muda na baada ya muda mfupi Isaka ataondoka, tuanza kuangalia uzao wa Isaka akina Yakobo na Esau. Tutakuwa tunaenda kitabu hivyo. Sasa tutaona kwa kweli mlango wa 26 au mistari yote hii 35 ina mambo mengi. Kwa hiyo tungeweza hata kutumia muda mrefu sana. Ningeweza kufikiria hata wiki mbili mfululizo lakini sasa sura 50 kuzimaliza kwa kusoma wiki mbili mbili maana tunaweza kukaa muda mrefu sana. Lakini tutasoma mistari yote, tutaona hoja kama saba hivi. Hoja kama saba. Nyingine unakuta tushakutana nazo, nyingine tutakutana nazo huko mbele lakini zile ambazo naona ni mpya kabisa. Tutagusa hoja saba. Hoja ya kwanza tunayopata inatoka katika mstari wa kwanza mpaka wa pili, mistari miwili ya kwanza inayohusu na tushaiona kwa Ibrahimu pia inahusu, unaweza kusema kichwa kidogo hiki. Okay, kichwa kikubwa kabisa cha somo hili ni nini? Kichwa kikubwa cha somo hili naweza kusema kabla kwenda hata kwenye hivyo vipengele vidogo vidogo, nilichokiona ni habari ya kufukua visima vilivyofukiwa. Kufukua visima. Unaweza kusema visima ni nini? Maana yake kufufua vilivyokufa. Ni somo linalotufundisha kufufua vilivyokufa. Unaweza kusema ni vitu gani? Leo hii kuna maisha ya watu nakuta maisha yake ya maombi yamekufa. Maisha yake ya neno la Mungu yamekufa. Maisha yake ya utakatifu yamekufa. Maisha yake ya utumishi kwa Mungu yamekufa. Na ndio maisha ya Mkristo yako hivi anapanda na kushuka. Somo kama hili linatakiwa sasa litukumbushe na lituonyeshe faida ya kufufua vitu ambavyo vinakuwa vimekufa na kuhakikisha kwamba vitu havifi, hasa vile vilivyo vizuri. Mungu anataka tufishe tabia za mwilini lakini tuishi katika roho. Kwa hiyo tunaona somo la kufufua vitu vilivyokufa au kufukua visima vilivyokuwa vimefukiwa hasa na adui. Ni somo muhimu, somo muhimu. Kwa hiyo katika hayo kabla kufika kwenye hilo kubwa tuje kwenye hoja ya kwanza ambayo tumesema inahusu, unaweza kusema kuondoka au kuhama mahali pako kwa sababu za kimwili. Kwa sababu za kimwili. Kuondoka mahali pako kwa sababu za kimwili. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa pili alafu tutatafakari hii hoja. Na ni somo kubwa vile vile. Mstari wa kwanza anasema ikawa njaa katika nchi hiyo mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu, Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Mstari wa pili, Bwana akamtokea akasema usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Hii ilikuwa ni nchi ya ahadi ambayo Ibrahimu aliletwa, ametolewa mbali, ameletwa kwenye nchi ya ahadi. Na amekaa pale mpaka amefariki. Mungu alikuwa amemwambia anasema uzao wako, manake mmoja wapo ndio huyo Isaka. Wakae katika nchi hii, nitawabariki katika nchi hii na hii ndo nitawapa urithi katika nchi hii. Of course tushaona kwamba taswira yake ni nchi ya mbinguni. Lakini ile ilikuwa ni taswira ya duniani. Kama tunavyosema mtu anapotoka Misri anakuwa ni tukio la kimwili, amini la kiroho. Japo tukio lilikuwa la kimwili lakini ni kutoka katika nchi ya dhambi na kwenda katika nchi ya uzima wa milele. Kwa hiyo Isaka kwa sababu za njaa, njaa itakuwepo muda wote. Kila njaa inapotokea tukasema tuhame, maana yake utahama milele. Njaa ipo wakati wote. Kwa hiyo Isaka anaonekana anatoka kwenye ile nchi anaenda nchi ya Gerari kwa Wafilisti, anatoka kwenye nchi ya Bwana, na inaonekana alikuwa amejipanga kwenda mpaka kusini zaidi, kwenda Misri. Mungu akasema hapana, usiende. Usiende Misri, usifike Misri. Usiende na kwenda Misri taswira yake ni kwenda duniani. Ni kurudi nyuma, ni kuanguka. Kwa hiyo Isaka kwa sababu za mambo kama njaa. Leo hii tunaweza kulinganisha na nini? Tunaweza kulinganisha na mahitaji yetu yakatufanya tutoke katika mpango wa Mungu wa maisha yetu. Mungu anakuambia uwe hapa. Mapenzi ya Mungu ni watu wawe katika utumishi wa Mungu. Sehemu ambapo anaweza kukusanyika katika kanisa zuri la kujifunza. Na tulishawahi kuona hii swala watu ambaye anaweza katoka ukasikia amepata kazi Iraq. Na nimeshawapa mfano wa profesa moja alitoka kaenda Iraq. Na unaweza kukuta tofauti, labda anaenda kuongezewa labda dola 1000 kama milioni 2. Ni hela nzuri, sawa. Lakini hategemewi. Angekuwa ni mtu ambaye maana akiwa hata huku utakuta hata kanisa nalo sio muhimu kwake. Neno la Mungu sio muhimu kwake. Lakini kwa mtu wa Mungu wa kweli, njaa zako na mahitaji yako ya tulishaliona, ilikuwa ni somo la mwaka mpya, mwaka huu wa 2021. Kigezo cha kwanza cha kufanya maamuzi, hasa unatoka sehemu naenda sehemu, lazima uangalie, usiangalie kwanza mahitaji yako ya kimwili. Maana mahitaji yako ya kimwili yatakwambia nenda Iraki, utaongezewa dola kadhaa kadhaa kwenye mshahara wako. Lakini Iraki akienda pale yamkini atakuwa hasari. Atakuwa hakuna kanisa. Hata kama lipo sio sehemu unayotegemea sana kupata kweli ya Mungu. Sasa Isaka anatoka katika nchi ambayo pia walikuwa wamefanya madhabahu pale, anaenda katika nchi ya Wafilisti. Na mara nyingi unapoenda kwenye nchi ya Wafilisti, maana umeenda kwenye nchi ya wengine, wana miungu yao. Una uwezo wa kwenda katika kujifunza tabia zao. Wewe niambie ukweli. Unaweza ukawa uko mahali pako ulipopazoea. Ukawa una nguvu ya kusali ya kufanya nini, lakini ukihama ukaenda sehemu nyingine, yale mazingira mapya tu peke yake, unaweza kujikuta ni unamaliza hata miezi mitatu hujawahi kutafuta kanisa. Hujawahi hata kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo mara nyingi Mungu hasemi vizuri, na hii ni mambo ya kimwili, lakini taswira yake ni ya kiroho. Kwamba unapokuwa unaenda kwa ajili za sababu za kimwili unakufa kiroho. Hem, tuende sehemu nyingine, tusome katika kitabu cha Mithali. Na hoja inayosema hapa na ni muhimu sana. Tabia ya kutokutulia sehemu moja. Wakati tunatafuta Mithali mlango wa 28, 20 na Mithali 27 tusome. Wakati tunatafuta Mithali 27 mstari wa 8, hoja niwape kama utafiti wa kidunia tu, maana mambo yanafanyika duniani. Kwa hiyo wakati mwingine tafiti zinaweza kujibu baadhi ya vitu. Tafiti wa kidunia unaonyesha kwamba katika mabilionea, watu wenye mafanikio ya kimwili. Tuseme ya kimwili. Maana mara nyingi watu wanaposafiri wanaenda kutafuta, unasikia ametoka siko Dodoma ameacha familia yake, si ameenda mkoa gani, si ameenda Zambia, namjua mtu alienda siji Trinidad and Tobago, mwingine ameenda siji nchi za visiwa vya amani vinaitwa, viko huko mbali, sijui viko New Zealand na wapi huko. Sehemu ambapo unaenda kutafuta ugali ambao hata kwako upo. Unaenda. Sasa inaweza ikakupotosha katika kwenda, lakini vile vile kule tu kutoka toka uje uangalie kuna makabila mengi ya watu wanahamahama. Unakuta uwezekano wa kuwa na maendeleo ya kuhama kwa sababu za kuhamahama tu. Maendeleo yanakuwa sio makubwa. Kwa hiyo tunatoka hata katika mambo ya kiroho moja kwa moja tunaenda hata katika ya kimwili. Utafiti uliofanyika, tunatafuta Mithali 27:8. Utafiti uliofanyika na mkubwa tu na mara nyingi unaonyesha kwamba watu ambao wamekuja kuwa mabilionea, labda hajawahi hakuwa bilionea kwenye au milionea au katika kuzaliwa kwake, lakini akafanya bidii na nini na baraka za Mungu. Miongoni mwa vitu vilivyoonekana vinawaunganisha, tabia iliyowafanya waonekane kwamba wanafanana ni pamoja na kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Yaani mtu ambaye anaonekana labda alikuwa na hama, labda yuko Songea ametoka, sijui yuko Rufiji, sijui yuko nini, ilionekana kwamba hawa watu wanaokaa kwenye, unasikia mtu fulani, kuna mtu unasikia labda ni Abudi yuko Morogoro. Hatoki, anajulikana kwake ni Morogoro. Amina. Ni tafiti za kidunia na zinaenda moja kwa moja pia na mambo ya Mungu. Unasikia mtu fulani sijui ni Mo Dewji yuko sijui Singida. Anajulikana.
Mwingine anakuambia yuko Dar es Salaam hatoki, yuko kwenye wilaya moja. Kwa hiyo na maana yake ni nini? Maana yake mtu anapokaa sehemu moja kwanza anayatawala yale mazingira. Sasa hiyo ni mambo ya kimwili ambayo nayo ni mazuri lakini zaidi sana ya kiroho. Zaidi sana ya kiroho unapohamia sehemu unaweza ukajifunza mila na desturi za pale na nyingi ni za kiibada na hata nguvu za kiroho. Unajua anga linatawaliwa na mapepo vile vile. Ukisoma katika kitabu cha Daniel, milango ya mwisho mlango wa 9 wa 10, anasema kuna mfalme wa anga. Anasema pia katika kitabu cha Waefeso, mlango wa kwanza, anasema tulikuwa tunamtumikia Bwana wa anga. Kwa hiyo unakuta kwamba tabia ya Isaka anahama. Sio tabia nzuri na hii tabia ilimkuta baba yake na ilimletea madhara. Muda wote walipohama walikoswa, Mungu alifanya tu kuwaokoa. Kwa hiyo tusome kutoka katika kitabu cha Mithali mlango ule wa unajua kuna vitu vingine ni kama vya ndani lakini ndiko kuijua hekima ya Mungu. Unajua kwa Mungu sio kwenda kujifunza maombi, sadaka, na ni hata vitu vidogo kama hivi. Tuwe na tabia ya kukaa sehemu moja muda mrefu. Anasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 28, nimesema 20 ngapi? 27. 27:8 Biblia inasema hivi, yeye mstari 27, samahani. 27:8 anasema hivi: kama ndege aendaye huko na huko mbali na kitundu chake, ndivyo alivyo mtu aendaye huko na huko mbali na mahali pake. Huu mstari Mungu anaunga mkono watu waendeende tu. Ni jambo linalompendeza. Huu mstari unasema wafanye au unawazuia wasifanye? Wasifanye. Anasema mfano tu ndege anapotoka nje ya tundu lake hayuko salama. Kwa sababu ni sehemu yake ambayo anaijua na hata ndege unaweza kwa hata mdudu hata nyoka akipigwa tu anakimbilia kwenye tundu lake. Vile vile anasema kama ndege ambaye anarukaruka tu hana makazi. Ndio methali ya Kiswahili ya duniani inasema mkataa kwao ni mtumwa. Mtu anapokuwa hana mahali pake pamoja anakuwa ni aina fulani ya mtumwa. Kwa hiyo sio kitu kidogo na mstari kama huu wa Mithali unasisitiza na hutapata mwingine wa kuambia sasa hemu uwe na tabia ya kutoka toka pana. Kuna mazingira ya kutoka lakini sio tabia unasikia leo fulani amepata kakazi sijui Arusha ameenda. Amefika pale pamoja na kupata hasara za kiroho vile vile na kupata hasara za kimwili ni nyingi mno. Ni hoja tunaipata katika so hem some kutoka katika kitabu cha Mithali, Mithali tumemaliza. Ni katika Samuel wa pili. Samuel wa pili hii hoja naomba nisisitize sana. Kwa sababu tunaweza kukutana nayo pia kwa habari ya Ibrahim. Kwa hiyo Mithali inatufundisha kwamba ni kitu ambacho kimsingi Mungu hakiangalii katika uzuri. Inaweza siwe ni dhambi moja kwa moja lakini ni hasara kwa mtu. Na kuna sababu mtu anaweza akawa nazo nzito zaidi lakini sio jambo ambalo ni la kihekima ya Mungu. Samuel wa pili mlango ule wa 7 mstari wa 10 Biblia inasema hivi. Samuel wa pili mlango wa 7 mstari ule wa 10 Biblia inasema, mstari wa 10 Biblia inasema tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli nami nitawapanda. Kuna mahali Mungu anaenda na wapanda. Unajua mtu akipandwa sehemu maana yake anakaa pale. Nami nitawapanda. Anaendelea. Wapate kukaa mahali pao wenyewe wasiondolewe tena. Isiwe njaa inayowaondoa. Isiwe vita inayoondoa, isiwe maadui wanaoondoa. Unakuta ni mwenyeji wa Morogoro. Mimi mpaka nasoma na wakati nasoma shule ya sekondari. Tulikuwa tunamsikia Abudi miaka na miaka akiwa Morogoro pale. Na wakati tunasoma Morogoro. Miaka yote. Kuja kusikia kwamba amehamisha makazi ameenda wapi pale. Mpaka amekuwa kama mfalme wa pale. Kwa hiyo ni taswira nzuri na makabila mengi unayosikia na hamahama utakuta maendeleo yao ni vile vile. Ni hivyo hivyo. Hasa wafugaji unakuta hawezi akawa na makazi ya kudumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona Biblia inakizuia lakini pia na waliokifanya wanakuwa hawana kuna vitu fulani wanavikosa.
So kutoka katika kitabu cha Amos na tutafungia hapo kwenye hoja hiyo. Amos ni kwenye wale manabii wadogo pale katikati kabla ya Agano Jipya kuna Amos. Amos mlango wa 9 mstari wa mlango wa mwisho wa kitabu cha Amos. Mlango wa 9 mstari wa mwisho nao pia mstari wa 15. Anasema hivi. Amos 9:15 Biblia inasema nami nitawapanda katika nchi yao. Mungu anataka tupandwe katika nchi. Ina maana ya kiroho, ina maana ya kimwili. Anasema wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wao. Huoni kwamba Mungu anawaambia kwamba sasa mara moja Mungu alimhamisha Ibrahimu, lakini akiwa na lengo anasema nitakupa ile nchi. Yaani nakutoka katika nchi ambayo sio nzuri uende katika nchi. Sina maana kwamba tusitoke, lakini isiwe ni tabia ya kutangatanga. Tusiwe watu wa kutangatanga. Na tuwe kuona katika kitabu cha Ruth, sina nafasi ya kwenda huko sote tuhubiri kama somo la Jumapili. Ruthi na mume wake anadhani alikuwa anaitwa Abimelech naye. Mume wake alikuwa anaitwa Abimelech. Wakasafiri kutoka kwenye nchi ya Bwana kama hawa wakaenda kwenye nchi ya Wafilisti. Walipofika kule Kilion akafa, na mtoto wake yule mwingine akafa na yule baba akafa, Ruthi akarudi kwenye nchi ya Bwana akiwa amepigika. Lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo muda wote unaona kwamba ni maamuzi ambayo hayakuwa ya, na mara nyingi taswira yake ni nini? Kutoka karibu na uwepo wa Mungu. Kwa mfano toka hapo unaenda sehemu ambapo huna uhakika kwamba utakuwa na kanisa kama hili la kufundisha. Na unakuta sababu sio kubwa, mradi tu. Kwa hiyo lazima tuangalie maisha yetu ya kiroho kabla hatujafikiria faida za kimwili, kwa sababu kuna njaa, kwa sababu tumepungukiwa, kwa sababu unasikia mtu fulani ametoka ameenda machimboni, anamwacha mke wake, anaacha watoto wake, anaacha mimba, si anakuja eti ameenda kutafuta maisha. Hapana, ile sio maisha. Unasikia mtu mwingine sijui yuko Kongo, mapolini sio anafanya nini? Majina ni majina mazuri tu, lakini ni taswira ya hii. Utakutana wa Wafilisti. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia. Hoja ya pili turudi katika kitabu cha leo, katika mlango wa leo. Hoja ya pili tunaipata katika na hili ni somo kubwa pia. Nimesema kwamba hoja nyingi ni zile kubwa kubwa, ndogo labda nitazigusa wakati mwingine au nitazigusa huko katikati, lakini tutafute zile kubwa. Kubwa nyingine inapatikana katika mstari ule wa 3 mpaka wa 6 na sehemu nyingi nyingine katika sura ya leo. Inasema watoto huvuna hazina za kiroho za wazazi. Yaani mzazi, mimi, wewe, yeyote yule, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunapanda hazina ambazo watoto wetu wanatakiwa wazivune. Hem, tusome mstari wa 3, anasema hivi. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakuwa pamoja na uzao wako. Anasema maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Mstari wa 4. Nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Naona kwamba naanza kugusa habari za Ibrahimu. Hivi vitu vimetokea nyuma kwa Ibrahimu. Mstari wa 4. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa sababu, sikiza sababu sasa. Kwa nini Ibrahima, kwa nini Isaka anapata hivi vitu vizuri vya Mungu? Hata kama yuko katika hakuwa sehemu ambayo alikuwa ameitiwa. Ni vitu baba yake alivyowekeza. Mstari wa 5 anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akaya hifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Sasa mstari kama huu makanisa leo maki unaona hizi ni baraka hizi. Na anayezivuna ni mtoto, na Ibrahim alizivuna. Lakini mtoto anavuna baraka za mzazi wake. Mfano ambao wanautoa, by the way tunasema Biblia iko wazi na labda nitafika kwenye mistari mbele. Mungu haadhibu mtoto kwa sababu ya makosa ya baba yake. Wala sehemu nyingine anasema haadhibu baba kwa sababu ya makosa ya mwanae. Ila zile hasara zilizotokana na msingi mzuri au mbaya mwanadamu anazipata. Kwa mfano mstari huu uko wazi. Anasema hivi vitu vyote vizuri nitakavyokufanyia ni kwa sababu baba yako alikuwa mcha Mungu, alikuwa anashika amri zangu. Leo hii ukimwambia Mkristo kushika amri za Mungu anakuambia hainihusu. Sasa huyo Ibrahimu ambaye wewe unataka kujifanya ni mwanae wa imani, Kilichomfanya abarikiwe ni kuzishika kila kitu ya Mungu. Ameshika maagizo, ameshika amri, ameshika hukumu, ameshika sheria. Leo hii Mkristo anapata wapi nguvu za kukataa hivyo vyote? Na Yesu anasema mimi baba yangu ananipenda kwa sababu nayatenda mapenzi yake. Anasema Yesu alikuwa chini ya sheria babake hata kama alikuwa sehemu ya uungu ule, lakini bado kule kukubalika kwake sio kwa sababu yote ile au alimuomba sana, hapana, ni kwa sababu alikuwa anatenda yanayompendeza. Yesu anasema Baba ananipenda kwa sababu natenda yanayompendeza. Ninashika amri. Hivi mtu akivunja maelekezo yako anakuwa anafanya vinavyokupendeza. Anakuudhi. Awe ni Mungu awe ni mwanadamu, vyote vile yeyote akishaweka maagizo yake, mtoto wake, rafiki yake yote akayavunja, lazima kutatokea ugomvi. Basi leo hii makanisa yanahangaika, yanalala, yanasali, yanabadilisha muda wa kusali, yanabadilisha mkao wa kusali ili kusudi aweze kupata radhi ya Mungu. Hapana, Mungu anasema Ibrahimu alivipata kwa sababu amevitaja. Neno likituambia kitu tusiribishie, wala tusitumie fikiri zetu tuseme hivi ikiwe. Hapana, neno liko wazi. Kitu kilichomfanya Ibrahimu na haishi kwa Ibrahimu neno mpaka kwa kizazi chake. Kwa hiyo tunaona kwamba hazina, na sio hazina tu, hata mambo mabaya. Hebu niulize. Mtoto wa wazazi, awe baba awe mama, wezi au majambazi, mambo yake yataenda vizuri kwa sababu hata kama yeye hajahusika na ujambazi, anaweza akampoteza mzazi, anaweza akafa, anaweza akafungwa, akavuna hasara za wazazi wake. Labda tuangalie kwa mfano kuna mikoa mingi ya Tanzania ambapo ugonjwa kama ukimwi ambao unatokana na uasherati na uzinifu, watoto walivuna mapigo na hasara. Sio kwamba wamefanya kosa Mungu hawapigi, lakini kwa sababu akishapigwa mzazi wake anajikuta automatically anapata hasara ile. Kwa hiyo unaona kwamba hazina mambo tuna mienendo yetu, urafiki wetu na Mungu, matendo tunayofanya mbele za Mungu wetu yatatuletea faida na hasara, lakini pia yatafaa au yatawasumbua kizazi kinachofuata. Kwa Isaka mambo yamekuwa mazuri. Tukiwa wazazi tuhakikishe kwamba tunaenenda vizuri, tunakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu. Na mahusiano mazuri tu nini? Kuzishika amri za Mungu na kulishika neno la Mungu. Anasema mkinipenda mtashika amri zangu, mkinipenda mtashika neno langu. Sehemu nyingine anasema mtu asiyenipenda hayashiki maneno yangu. Tumshike. Hivi una mtoe mfano, sio niseme mfano, niseme kitu ambacho wiki nafikiri kwa ni wiki iliyopita au ya nyuma. Ni wiki ya nyuma kabla ya hii iliyopita. Nilihubiri somo moja ninasema kama mtu hajasoma Biblia yote hana haki ya kuhubiri. Na mfano tuliotoa ulikuwa wazi. Kama mtu hajasoma magonjwa, kama anasomea udaktari au afya, hajasoma akahitimu, hana haki ya kutibu na akikamatwa anafungwa, ndio sio? Ndio sio? Wakubwa mliopo ndio sio? Sasa nikasema mtu mmoja akasema tupe mistari. Sasa kwanza Biblia nzima ilikuwa imejaa mistari na pale niliweka anasema mnapotea kwa kutokujua maandiko. Usipokujua maandiko unakuwa unapotea. Moja kwa moja Yesu alisema. Na sehemu nyingine anasema sio lazima sio. Sasa ni namna yake tu ya kufikiri vile. Kwa hiyo ni kutokujua. Ni kutokujua, lakini neno la Mungu linapotuambia kitu hata kama tunaona ni tofauti, tusitumie akili zetu kudhani kwamba labda tunajua bora kuliko maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanatoka katika ufahamu na hekima ya Mungu. Twende katika okay, nitaka twende kwenye Kumbukumbu la Torati 28 lakini tusiende kule kwa sasa. Na ukisoma katika Ezekiel, na sitafungua kule. Ezekiel 18 na Ezekiel 24, Ezekiel 18:20. Biblia iko wazi inasema Mungu hana tabia na hatafanya hivyo, hata waadhibu watoto kwa ajili ya makosa ya baba zao na kinyume chake hatafanya hivyo. Ila tulichokiona ni kwamba ile mienendo itajenga msingi wa, na kama ambavyo tunaona mienendo ya Ibrahimu inampa faida mwanae. Mzazi ambaye ni mlevi Yaani hana mapenzi, hajali mambo ya Mungu, uwezekano wa kumwacha mtoto wake katika hali hiyo ni mkubwa. Na tuiona ni hoja inayofuata vile vile. Kwa hiyo tufanye wakati mwingine tufanye mambo mazuri au tumjali Mungu na kweli yake, sio labda kwa sababu tu ya tabia zetu na maisha yetu. Wakati mwingine tufanye kwa ajili ya watoto wetu wenyewe. Tufanye kwa ajili ya watoto wetu wenyewe na vizazi vingine. Kwa hiyo tusiwe binafsi, Tusiwe binafsi, tufanye kwa sababu tunaona Ibrahimu anafanya vizuri na inakuja kuwa faida kwa mwanae, Kuwa faida kwa mwanae. Tusome, kuna sehemu nyingine nitaka tusome, si kama nimeinukuu hiyo. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11, tusome mstari wa 9 mpaka wa 13. Hii ni hoja muhimu. Ni hoja muhimu kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka kwenye kizazi kwenda kwenye kizazi. Wafalme wa Kwanza 11, Biblia inasema mstari wa 9. 11 tuanzie 9. Biblia inasema basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli, makosa ya Sulemani aliyemtokea mara mbili akamwamuru katika habari ya jambo lile asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika maagizo yangu. Maana kushika neno lile lile na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitalarua ufalme usio wako nami nitampa mtumishi wako. Mstari wa 12. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Unaona kwamba mambo mazuri ya Ibrahimu yanaenda mpaka kwa mwanae Isaka. Mambo mazuri ya Daudi yanaenda mpaka kwa wajukuu zake akina Rehoboam. Kwa hiyo unaona kwamba ni jambo la msingi. Mtu anakuambia ni maisha yangu naenda hivi. Leo hii mtu anaweza kafanya bila kuangalia nyuma yake kuna kuja nini. Na watu wanaumiza uzao unaokuja baada yao, watoto wao. Na ndivyo ilivyo. Leo hii kwa ufupi ninasema ukiona mtoto aliyoharibika ujue ni mzazi aliyeharibika. Ni jamii iliyoharibika iliyomtangulia. Ukiona kijana kwenye ndoa, binti kwenye ndoa aliyeharibika, usifikiri kwamba ni tatizo lililotokea kwenye ile ndoa, ni tatizo lililotokea kwenye malezi ya nyuma. Kwa sehemu kubwa. Kwa sehemu kubwa. Ukiona mti usiozaa vizuri au shamba lisiozaa vizuri, usifikiri kwamba ni tatizo ni wakati wa kuweka zile mbelewele zile. Ni wakati wa kumwagilia na kuweka mbolea, wakati wa kupanda na kuchagua mbegu nzuri. Kwa hiyo inakuwa imetokea kwenye uzao wa nyuma zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba Sulemani alitakiwa pigwe adhabu, lakini anapata kama rehema kwa sababu ya matendo mema ya Daudi na kwa sababu alisikiliza mashauri ya Bwana. Hii hoja tunaweza kuendelea nayo sana, ni ndefu, ni somo la kujitegemea kabisa kabisa, lakini tuangalie sehemu chache. Okay, tuifungie hapo kwa ajili bado tuna hoja nyingi nyingine. Twende katika tuangalie hoja ya tatu. Hoja ya tatu. Tunaipata katika kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 11. So, turudi katika kitabu cha Mwanzo 7, Mwanzo 26 tuanzie mstari wa 7. Anasema hivi. Mwanzo 26 tuanzie 7, Biblia inasema watu wa mahali hapo. Kwa hiyo okay, turudi nyuma, anasema Isaka akakaa katika Gerari, mstari wa 6. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Mstari wa 8 anasema ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Hawa ni watu wanaopendana kweli kweli. Leo hii wanaume na mke wanaocheza cheza ni sio mara nyingi. Na hawa walikuwa wamekaa muda mrefu pamoja. Maana ukumbuke hapa tayari tushaona Isaka na Yakobo nyuma. Maana yake walishazaliwa kina Isaka na Yakobo. Hawa watu walishakaa miaka 20 na kitu. Alafu watoto wakawa wakubwa. Kwa hiyo hawa ni wako uzeeni lakini bado wanacheza cheza. Na Rebeka bado ni mzuri wa uso. Kwa lugha nyingine hawa watu wako ni wabichi mbele za Mungu. Anaendelea mstari wa 8 anasema ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, siku nyingi Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani akamwona Isaka anacheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamuita Isaka akasema, Yakini huyu ni mkeo. Mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Mstari wa 10. Abimeleki akasema, ni nini hii uliotutenda? Labda mtu mmoja wapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Nadhani wale tuko pamoja kwenye kitabu hiki tunaoendelea pamoja, hii hali itatukumbusha mtu fulani. Itamkumbusha nani? Natukumbusha nani ambaye yalimpata kama haya? Ibrahimu. Ibrahimu hivi. Tena sehemu mbili. Kule Misri kwa Farao na kwa Abimeleki huyu huyu. Kwa hiyo hoja tunayopata ya tatu na ni ya msingi, inahusiana na ile iliyopita lakini inatofautiana kidogo. Inasema kama alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Au kama alivyo mama, tunaona pia sehemu nyingine kwenye kitabu cha Ezekiel, ndivyo alivyo mtoto. Ni swala lile lile. Mienendo yetu, matendo yetu. Hata tusipowafundisha watoto kwenda kuyafanya, ni kama vile unavyompa sura yako. Unakuta mtoto anafanana labda na baba yake na mama yake na wazazi wake, Na mienendo inakuwa ile ile. Hii hali ya kwenda akadanganya habari za mke wake bila hata sababu, hakuwa ameona dalili ya moja kwa moja tu, ilikuwa ni hofu zake, aliifanya baba yake. Na Isaka alikuwa hajazaliwa. Tusome kutoka katika kitabu cha Mwanzo hii mlango wa 20, tusome mstari wa 9. Biblia inasema kisha Abimeleki yule yule akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi hii, dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hakuna hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Unaona mazingira yale yale. Kwa hiyo tunaona kwamba mambo, mienendo ya baba, mienendo ya mama, ndiyo inakuwa mienendo ya mtoto. Njia pekee ni pale ambapo tunamuingiza baba yetu wa mbinguni anakuwa ndio baba yetu. Ile mienendo na sio kwa ajili tu ya mienendo ya mama wadogo wadogo, hata tu mazingira ya maisha. Unaweza kukuta kuna familia kama ni wezi. Na unaweza kukuta hata huyo mtoto labda anaiga tabia za wazazi wake, hata hakulelewa pale, alienda sehemu nyingine, lakini kwa kukuta tabia ni zile zile. Tabia ni zile zile. Unaona Isaka anaiga tabia za Ibrahimu hata kama Ibrahimu anazifanya kabla Isaka hajazaliwa. Na yeye anafanya vile vile. Na sidhani kama Ibrahimu alimfundisha asema kwamba utakuwa unadanganya hivi. Ilikuja tu. Kwa hiyo tujifunze kuwa na tabia na matendo mazuri. Hii ni dhambi ya uongo kwanza. Na usiokuwa na sababu. Na karibu muda wote uongo hauna sababu ya moja kwa moja. Hem tuende katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 16. Katikati mwa Biblia yako kwenye vile vitabu vikubwa vya unabii vile kina Ezekiel, Yeremia, Isaya, hapo kuna Ezekiel katika wale manabii wakubwa ni wa mwisho mwisho pale. Anasema katika Ezekiel 16:44, Biblia inasema Ezekiel 16:44 anasema, tazama kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Unasema ni jambo ni dogo, ni jambo kubwa hili. Kabla hujafikiria kwenda kuoa au kuolewa katika ukoo fulani, angalia wale waliokuzalia huyo wanaendaje. Ndiyo Biblia inasema kwamba ndivyo ilivyo. Tofauti unaweza kuiona ni pale ambapo huyu aliyezaliwa, huyu mdogo, hiki kizazi cha pili cha mtoto kiwe kimekulia katika Bwana. Kwa sababu Kristo, tukisha kuwa wa Kristo, anafuta tabia zetu za asili, anatupa tabia za Kristo. Of course hazifuti moja kwa moja, mwili uko pale pale. Lakini nguvu ya Mungu inakuwa kubwa kuliko nguvu ya mwanadamu. Kwa hiyo leo unasikia labda mtu ni kijana anaenda kuoa. Ni binti anaenda kuolewa. Anaenda katika ukoo ambapo mabinti wanaolewa pale afu baadaye wanauawa. Unakuta ameolewa lakini mke anakufa ili kusudi mali ziende vizuri. Anakuwa anajipeleka. Au Wanafika katikati analetewa mke wa pili pembeni yake, watatu. Baba ndivyo alivyofanya. Na mtoto atafanya hivyo. Sasa unaosema maana yake nini? Kwanza ni hadhari, kujihadhari. Lakini la pili ni kuwa na hekima ya Mungu hii. Lakini la pili ni kuwa na tabia ya kupandikiza tabia za Mungu kuliko tabia za mwanadamu. Tukiwa na tabia zetu wenyewe. Unaweza kusema sasa mbona Ibrahimu alikuwa mtu wa Mungu, alafu wanamfundisha mtoto wake tabia mbaya? Hata ukiwa mtu wa Mungu kiasi gani, usipoikata ile dhambi, usipokata yale mazoea, yataendelea kuwepo. Lakini yamkini Ibrahimu asingekuwa mtu wa Mungu, angemfundisha vitu vingi vibaya, angemfundisha 10, baki labda kimebaki hiki kimoja. Lakini tunaona alichokifanya Ibrahimu ndicho anachokifanya mwanae. Na sehemu nyingi nyingine tutaiona huko mbele. Lakini tukaona pia na kwamba ni kwa jinsia zote, za kike na za kiume. Mara nyingi mtoto wa kike ana mlanda mama yake na mtoto wa kiume. Kwa mfano mtu anaenda, mtu mfano mbaya, wakati mwingine vizuri tutoe mfano mbaya. Mtu unaona labda mama yuko kwenye taraka. Ameshatarikiana. Alafu ana binti mzuri unampenda. Hey, tegemea kwamba naye ikifika ule umri itatokea vile vile. Labda awe sasa yuko kwa Kristo kwa nguvu nyingi. Ndipo ule uvuvio wa nguvu za Kristo. Kwa mfano kulikuwa kuna Simoni alikuwa mchawi. Alipoacha ule uchawi, kwa hiyo zile tabia za kichawi haziwezi kaenda kwa mwanae kwa sababu tayari ana tabia za mbinguni. Kwa hiyo tunaona hiyo huo mtiririko wa hayo mambo. Msome katika, na hii haiko katika Agano la Karibu, katika maneno ya Kristo kinywani mwenyewe. Anasema katika kitabu cha katika Yohana mlango wa 5, kwenye Yohana mlango ule wa 5, Biblia inasema mstari wa 19. Yohana 5:19, Biblia inasema Yohana 5:19, Biblia inasema mstari utafuta okay, anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendaye yeye ndiyo atendayo mwana vile vile. Hii inaenda mpaka mbinguni. Lakini haishii kwa kuona tu. Ni kitu ambacho kiko katika mrithishano ambao sio lazima wa kuona. Kama vile ambavyo mtu anaweza kumrithisha mwanawe kimo kirefu, rangi fulani, vile vile atamrithisha na mienendo. Na mambo ambayo ni ya kimienendo. Kwa hiyo tunasema kwa mfano kuna koo, unakuta kuna koo za viongozi. Unakuta fulani ni kiongozi, anakuwa anachaguliwa na watu. Utakuta ile tabia inaenda mpaka kwa mtoto wake. Unakuta labda fulani anakuwa rais na mtoto anakuwa rais. Au tu ni uongozi tu wa kawaida, labda ni kiongozi wa eneo dogo. Unakuta kama alikuwa mwenyekiti wao au mjumbe kiongozi wao, unakuta na mtoto anakuwa vile vile. Sasa tujitahidi kuwa na mambo mazuri ambayo kwa asili katika hali ya kawaida tuna tabia ya kuwarithisha watoto wetu. Mtu mlevi atamrithisha mtoto wake ulevi. Mtu mzinifu, mtu asiye mwaminifu atamrithisha mtoto wake hizo tabia. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tusifanye kwa ajili ya sisi, tufanye kwa ajili ya ukoo unaokuja, kwa sababu wana tabia ya kushika yale ambayo yalikuwa ya wazazi wao. Tunaweza kusoma mambo mengi. Hii mistari tutaiona katika sura hiyo. Katika hii sura tunayosoma tutaona sehemu nyingine vitu vya Ibrahim vinaendelea kujitokeza kwa nani, lakini tusome hiki kimoja. Hem, tuende katika hoja nyingine, twende hoja ya 4. Hoja ambayo imezoeleka hii. Hii ni naweza kusema ni fundisho ambalo mtu yote akisoma Biblia hahitaji kuchambua sana na kupata uvuvio mkubwa, ataliona moja kwa moja, liko waziwazi. Ni tatizo la husuda kwa watu wanaofanikiwa. Kwa kawaida mtu aliyefanikiwa, mara nyingi mafanikio Ni vitu vya mwilini. Unaposema fulani ana mafanikio, anakuwa anaongelea mapato ya fedha zake, mali zake, afya yake, uzao wake. Ni hivyo vitu vinavyo ni ndio viashiria vikubwa vya mafanikio. Mtu anapofanikiwa uwezekano mkubwa wa kupata kufanywa husuda. Na sehemu nyingine watu wanatumia neno wivu. Neno wivu nitakuja kufundisha somo sio muda mrefu. Neno wivu na husuda hivi vitu vile tofauti. Wivu ni wa Mungu. Mungu ni Mungu mwenye tabia za wivu sana, lakini husuda ni tabia za shetani. Kwa mfano shetani alitaka alingane na Mungu. Anatamani, yani alitaka kuchukua nafasi ya Mungu au kuchukua nafasi inayolingana na Mungu. Sasa hiyo ni husuda, sio wivu. Tusome mstari wa 12 mpaka 17. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Ana neno kuhusudu. Kuhusudu ndo husuda hiyo. Ndo ule wivu wa kutamani, wa hasira, wa chuki. Anasema wakamhusudu. Anaendelea. Somo kama hili ambalo liko wazi wazi sana nitakuwa sisitizi kwa sababu liko wazi wazi. Nitakuwa natafuta vile vitu ambavyo havionekani haraka haraka kwa macho. Wakamhusudu. Nilikuwa natafuta ule mstari nimeupotezea wapi? Watu Wafilisti wakamhusudu. Mstari wa 14, akawa na mali, okay, tushaona, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu baba yake, Wafilisti walikuwa wamevifukia. Unaona, hawaishi kuhusudu kwa mioyo yao, wanachukua na hatua za kufukia. Na ndilo lilikuwa somo letu la mwanzo. Ndio kichwa cha somo la leo. Okay. Kuna mambo mengi lakini niona labda hii ndio ibebe kichwa kizima. Kwamba kufukua vitu vilivyokufa, vilivyouawa na adui, na adui yetu mkubwa ni shetani akiongoza dunia hii. Anasema mstari anasema Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Mstari wa 16. Abimelech akamwambia Isaka, utoke kwetu maana wewe una nguvu katika nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Unaona kwamba bado kwa sababu ya ugeni wake hata mafanikio yake hana uwezo, inabidi afukuzwe. Lakini bado Mungu yuko pamoja naye, lakini kuna vitu anavikosa. Yuko katika nchi ya ugeni, anapata vitu vizuri, kwa hiyo wanamfanyia husuda kubwa. Visima alivyokuwa amechimba babake alipokuwa anakaa hapo vikafukiwa. Sasa tuangalie maana yake nini kiroho. Ina maana ya kwanza ni ya kimwili ni hii kwamba adui watu wakikuhusudu, na mara nyingi watamhusudu mtu ambaye ni mcha Mungu, kwa sababu watu wa dunia hawana tabia ya kuwahusudu au kuwaonea husudu watu wa dunia wenzao. Kwa mfano akitokea mtu akaajiriwa labda kwenye kitengo ambacho anaweza kala rushwa akapata hela nyingi, watu wanamuunga mkono sana. Wanasema kula yeye. Lakini wewe nenda fanya bidii, fanya kazi, alafu fanikiwa bila kupitia kwenye njia zao, watakuchukia. Na kama mtu unaenda njia za dunia, watakuunga mkono. Kwa mfano mtu ameajiriwa baada ya mwaka mmoja miwili ameshanunua gari, ana nyumba mbili, ana viwanja vitano, sijui amefanya nini, amefanya vitu vingi na nini. Hata anakuwa anatembea kwa kiburi kikubwa na nini, wanaona si jamaa mambo yako yako vizuri. Hey, wanamsifia. Sasa angekuwa ni mcha Mungu, ni kwa sababu ya bidii zake na baraka za Mungu, lazima watu watamuonea husuda. Huyu ni Isaka huyu. Mtoto wa Ibrahimu, na sio mtoto tu wa Ibrahimu, ni mtoto mwema wa Ibrahimu. Tabia za Isaka tunaziona muda wote, ni msikivu, ni mtoto ambaye hatuoni visa vibaya, hatuwaoni akina Esau katika tabia zake. Kwa hiyo na hawaishi kumhusudu, ni pamoja ni na kufukia visima vyake. Kisima Tukienda kiroho sasa, kisima ni chemchemi ya maji. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, sidhani kama labda nitaangalia. Yeye anasema katika tuangalie Yohana, nadhani ni Yohana 10 na ngapi, 17, Yohana 17, ngoja nitafika huko. No, ni Yohana, kimsingi ni Yohana 7. Yohana 7 nitafika kule baadaye. Anasema mtu akinitii, akiniamini, anasema maji ya chemichemi, maji yatakuwa yanabubujika kutoka katika mwili wake. Kwa maana kwamba ni taswira ya Roho Mtakatifu. Anasema mtu mwenye kiu aje anywe maji. Anasema nipe maji ya uzima. Kwa hiyo taswira ya mambo ya Mungu. Sasa wale watu wanakuja wanavifukia vile. Wanamzimisha roho. Uko katika nchi ya watu ambao wanaabudu miungu mingine, unasali nao, unacheza nao, unaishi nao, watafukia roho wako mtakatifu katika maisha yako. Na sio katika vitu vya mwilini peke yake, na vya rohoni. Kwa hiyo tunaona kwamba wanafukia vile visima, taswira ya kiroho ni kwamba wanazimisha roho. Tusome sehemu moja tu, tusome na labda hatutaenda huko lakini tuweze kumaliza. Lakini ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 9, ambayo inainukuu kitabu cha Mwanzo 37. Watu ndugu zake Yusufu, Mwanzo 37 mstari wa 11, walimuuza wale akina Rubeni na ndugu zake, walimuuza kwa sababu ya husuda. Tusome tu mwanzo hapo, Mwanzo 37. Mwanzo 37. Tusome mstari wa 10. Japo Matendo ya Mitume mlango wa 7:9 Stefano akiwa anahubiri anairejelea. Maana yake anaithibitisha zaidi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwanzo 37:11 Biblia inasema ndugu zake wakamhusudu bali baba yake akahifadhi neno hili. Wakamhusudu. Na kwenye hapa huoni kwamba ni husuda labda ya mafanikio yake au nini. Lakini ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 7:9 inafafanua kwamba walimhusudu au walimwonea husuda kwa sababu alikuwa na pendo, kwa sababu alikuwa mcha Mungu, kwa sababu alikuwa mwema, alikuwa sio mtenda dhambi mwenzao. Kwa hiyo tunaliona hilo. Ndicho kinachomfanya Isaka na yeye achukiwe. Ndicho kinachofanya wewe kama utasimama katika kicho cha Mungu usiwe na marafiki wengi, watakuhusudu wengine. Watakuhusudu wengine. Anasema angalia kwa mfano, tutoe mfano tu wa kawaida, hata tuache hata usuda ya vitu vya waziwazi. Twende hata katika maisha ya kawaida, twende kwenye watumishi wa Mungu. Yule mchungaji anayeenda akaishi maisha yanayowafanana wa dunia, ana marafiki, anapendwa na wote. Kabisa. Sasa huyu anayekuja akawa kama Yusufu, anasema mabaya yao kwa baba yao, watamuuza, watamchukia. Watamtenga. Kwa hiyo tunaona husuda mara nyingi inajengeka dhidi ni tukio la wema na ubaya. Sio la kufanikiwa moja kwa moja. Kufanikiwa ni nyongeza, ni ubaya na uzuri. Wa mienendo na tabia na matendo ya mtu. Tunaweza kusoma mambo mengi sana hapa lakini kwa ajili ya muda lakini tujue pia watu ili ni letu wote, ituhusu na sisi. Wakati mwingine tabia kuhusudu sio au husuda. Sio kwamba ni watu wa kule wanatufanyia sisi. Na sisi binadamu tuna tabia. Naomba mimi mnanisikia na mimi najiambia. Tabia ya kuhusudu mtu au kumwonea husuda mtu. Na katika ubaya na uzuri vyote. Kumwonea husuda akiwa mcha Mungu unatamani asifanikiwe, au kumhusudu, kuhusudu wakati mwingine ni kumtamani kuwa kama yeye kwa sababu ni muovu. Yaani husuda, kuwahusudu wanadamu kwa uzuri na kwa ubaya, vyote ni vibaya mbele za Mungu. Vinamuumiza yule aliye na hiyo tabia. Hem, katika kitabu cha Mithali mlango wa 14:30 Biblia inasema. Mithali 14:30 anasema Mithali 14:30 Biblia inasema Mithali mlango ule wa 14 mstari ule 30 anasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Hapo tupache, nitafafanua siku nyingine. Bali husuda ni ubovu wa mifupa. Watu wenye hicho dunia inakiita wivu, Kiswahili cha leo inaitwa wivu lakini ni husuda. Kwa sababu wivu una maana mbili, una ubaya na husuda, lakini husuda ni mbaya, wivu ni ule mzuri. Lakini hiyo hali ya kuonea watu wivu ipo ni tabia kila binadamu. Kwa kweli, hata watoto wadogo wana tabia. Kama tunavyokuwa mbele za Mungu kila kukicha, kila kuitwako leo, tujaribu kuliweka neno la Mungu mioyoni mwetu kusudi. Ukiona huna uwezo wa kumpongeza na kumfurahia, basi wala usijihusishe, wala usifikirie vitu vyake. Wewe jifanye kama vile huoni ama vizuri vyake na vibaya vyake. Kama ndio angalau sehemu ya kuanzia. Lakini wakati mwingine ngoja niwaambie. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali niseme mwanzoni pale, Mithali mlango wa kwanza mwishoni, anasema mafanikio ya waovu huwaangamiza wenyewe. Wakati mwingine mwanadamu mwema mcha Mungu unaweza usifurahishwe na hicho kinachoitwa mafanikio ya mtu fulani kwa sababu asipokuwa na hekima ni mwepesi wa kuangamizwa na hayo mafanikio. Unaweza kukuta kuna mtu alikuwa anaenda kanisani mcha Mungu mzuri, mambo akimnyokea anaachana navyo, ndio sio? Inatokea. Au wana sehemu nyingine wanakuambia ukitaka kujua tabia ya mme mpe cheo. Na ukitaka kujua tabia ya mke mpe fedha. Cheo ni mafanikio. Unakuta mtu alikuwa labda ni mtu mzuri na nini na nini, unasikia amechaguliwa amekuwa mbunge, ataharibika mara moja. Unaweza kutamani asiupate kwa sababu faida yake sasa ni nini? Hata kama angepata kila kitu chote lakini ameshaharibika, ameharibu watoto wake, ameharibu mke wake, amefanya nini? Au mke mpe pesa. Anaweza asionekane tena pale nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine hivyo vinavyoitwa mafanikio kwa watu wasio wacha Mungu, yale mafanikio mengi huwa ndio yanawapoteza. Wakati mwingine Mungu akiwa anampenda hampi yale mafanikio. Mungu wakati mwingine tuangalie, je, huyu ni nani na nikampa. Vile vitu nitakavyompa visiwe chanzo cha yeye kupotea. Visiwe chanzo cha yeye kupotea. Kwa hiyo tuliangalie hilo, lakini kwa ujumla wote bila kujali kwamba ni mcha Mungu sio mcha Mungu, tujifunze, na sio jambo rahisi kwa kweli. Ni swala tu, na ukiona unalo usifikiri kwamba wewe ni mtu mbaya sana pale. Ukasikia hapo fulani akipata unaumia, usifikiri hapana, ujue ni kwamba tu ile tabia ya asili bado tunayo miilini, hatujapata mahubiri kama haya ya kuendelea kuikatakata na kuimaliza kabisa. Kwa mfano kama moyo wa kisasi, binadamu Mungu ikusuda awe na moyo wa kisasi. Ukiona moyo wa kisasi, ukaona mtu amekuudhi, Mungu anasema mimi nina tabia za kisasi. Mwambie Mungu kile kisasi ambacho ninacho naomba ukifanye wewe. Mungu anaruhusu, anasema mimi niachieni mimi nitalipa. Na pia Mungu hana tabia ya kutokulipa. Hana hiyo tabia. Lakini Mungu hataki sisi wenyewe tulipe. Kwa hiyo vitu kama kisasi, husuda na nini ni tabia mwanadamu. Ukisikia unavyo usijichukie. Wasema basi pale ni watakatifu sana. Hapana, hauna mtakatifu. Hapa tulipo wote wa dhambi. Wakosaji. Tuje jinsi neno la Mungu, mtakatifu ni Mungu tu pekee yake. Kwa kila jinsi ya neno la Mungu linavyoendelea kujaa katika mioyo yetu, ndipo utakuta kwamba hivyo vitu vyote vibaya vibaya vinaendelea kukatika tu, katika. Kuna mtu mwingine anaweza kumwambia sina uwezo kabisa wa kuacha pombe. Anaweza akaacha pombe kirahisi sana akiingia akasikia neno la Mungu. Wazi wazi. Anasema moyoni mwako anasema katika Zaburi ya 119 mstari 11, nimeliweka neno lako ili kusudi nisikutende dhambi. Zile dhambi zote za husuda, kiburi na nini vinakatwa pole pole na neno la Mungu. Inaweza isiishe kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika dhambi, lakini nguvu ya Mungu, jinsi kiwango cha kujawa na ile kweli ya Mungu ndivyo na hivyo vitu vitakavyoendelea kupungua. Hem, tuende sehemu nyingine, mambo ni mengi. Tuende katika hoja ya tano. Hoja ya tano ndio ilianzia pale lakini ni maendelezo, kufufua yaliyokufa. Tuliona ya husuda na kufua yaliyokufa. Tusome kuanzia mstari wa 18 mpaka 23, anasema hivi, 18 mpaka 23. Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akavitia majina, akavita majina kufuata majina aliyovita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba Katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Taarifa ya kububujika tushasema kwamba ni taswira ya kujawa na wokovu na Roho wa Mungu. Mstari wa 20 anasema wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina lake kile kisima Eseki kwa sababu waligombana. Unaweza kaendelea mpaka tunaona tutaruka baadhi ya mistari kusudi tuweze kugusa kipengele kinachofuata. Lakini tunaona kwamba kuna watu wanafukiana. Kwanza taswira yake ni nini? Taswira yake ni kwamba unaweza kukuta labda wewe ni baba. Huyo ndio Ibrahim. Ana visima vya kububujika maji. Anapokuwa ameondoka huyo maisha maana yake ya kiroho ni nini? Yamkini ni sala, ni maombi, maisha ya maombi. Ni maisha ya neno la Mungu. Leo hii kuna nyumba ambazo hawawezi wakana, wanajua kula chakula tu cha mwilini, wanaishibisha miili yao, wanakujaza mafuta mwilini, lakini kwa Mungu sio kitu kikubwa sana. Cha kwanza kikubwa kwa Mungu ni kujaza mwili, kuilisha roho yako. Inawezekana Ibrahim alikuwa na visima vya kusoma neno la Mungu kila usiku. Wakati wa Isaka vinakuwa vimeisha zibwa na adui, na mipira, na Champions League, sijui na vitu gani, na marafiki na vitu gani. Sasa akili zikiturudi, neno la Mungu likiturudi, tunavifukua tena vile ili kusudi maji yaweze kububujika, maana yake ya kiroho. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine huwa kuna vitu vinapotea, vinaharibika. Hebu jiulize kizazi cha Daudi kilichokuja kuzaa kizazi cha Sulemani. Kilikuwa sio kizuri kile kizazi cha Sulemani kile. Hebu angalia kizazi cha Yakobo na watoto wake waliokuja wale. Kina Yuda wanalala na makahaba na nini? Kwa hiyo unaona kwamba inatakiwa sasa kwa kutumia nguvu za neno la Mungu tuwe na tabia ya kurudi na kufukua visima vizuri vilivyokuwa vimechimbwa na kina Ibrahimu na wazazi wetu waliotangulia ili kusudi tuende. Leo hii ni ina maana pia katika kanisa. Ukienda kwenye kizazi cha nyuma, tuseme ndio cha Ibrahimu, sasa sisi ni kizazi cha Isaka. Watu walikuwa wana neno la Mungu lilikuwa linatisha. Lilikuwa linaongea ni habari, anasema jicho lako likosesha lingoe na nini? Hivyo visima siku hizi vimeshafunikwa. Vinahitaji kanisa kama la IFB Baptist hapa kuvifukua tena ili kusudi maji yaweze kumiminika mle. Amina. Yes. Vile visima zamani ukisikia injili ulikuwa unamaanisha vitu vya kuku. Leo hii injili ni kama mafuta ya kufunika, ya kupaka dhambi ili kusudi iweze kutulia na kunenepa vizuri. Tamaa. Injili leo ni tamaa. Injili ya zamani ilikuwa ni injili ya Kristo. Anasema mtu akikupiga kulia mngoe, akupiga shavu la kulia mgeuzie la kushoto. Siku hizi haipo. Tunatakiwa. Je, neno la Mungu limetenguka? Hapana. Neno la Mungu linabadilika na majira na kizazi? Hapana. Neno la Mungu ni lile. Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa lazima turudi nyuma tufukie hivi visima. Nina hata nisiposoma mistari mingi, hii hoja inatakiwa ieleweke kwa maneno tu haya machache. Tusina nini? Kwa hiyo ina maana nyingi za kiroho. Ina maana ya kusali, ina maana ya kusoma neno la Mungu, ina maana ya kumhofu Mungu. Ina maana ya zamani mtu akivaa mavazi ya kama ya kikahaba au tuseme kwa mfano, okay, leo tunasema mwanamke kuvaa suruali. Hebu tuanze kwa mfano leo hii mwanaume akivaa sketi anaonekana wa aibu mpaka awe kama kina Diamond akae kwenye ma stage kule anasherehesha. Lakini kuna wakati itafika tutatakiwa kuchimba visima vipya, kuvifukua visima ili kusudi tuanze kuwafundisha wavulana kuvaa suruali. Muda tofauti na watakapokuwa wanavaa sketi nusu kwa nusu. Leo hii wanawake ni nusu kwa nusu wanavaa suruali. Kwa hiyo sio kitu ambacho Mungu na je ni jambo la kijamii? Hapana. Mungu amesema katika Biblia Mwanzo anasema wanaume watavaa suruali. Ameanza katika kitabu cha Kutoka mlango wa 28 mstari wa 42, ameendelea sehemu zote. Kwa hiyo tunafukua leo hii kanisa limesinzia, maana yake ni kama kumwamsha mtu upya. Sana kwanza upya ni kama nyumba iliyokuwa inakaribia kuanguka ukaanza kuikarabati. Huko ndio kukarabati visima hivi. Ndio maisha yetu ya kiroho ya makanisa yalivyo. Hem tuende katika hoja nyingine, mambo yalikuwa ni mengi lakini hoja nyingine nasema ukiwa na Bwana adui watakuogopa na kutafuta suluhu na wewe. Hem tusome kuanzia mstari ule wa 17. Anasema mstari wa 17, Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Turuke mbele twende mstari wa 24. 24 Biblia inasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Hawa watu ni watu wanafufua mambo. Mstari wa 26. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkinifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tupeane sisi na wewe na kufanya mapatano. Hawa watu ndio walikuwa wanaziba visima vyake. Ndio walimfukuza asema utoke katika yetu. Lakini ukisha kaa pamoja na Mungu, zile nguvu za Mungu, hawa watu watakuja, watatoka huko watakuja. Na huyu alikuwa mfalme huyu. Watakuja kufanya suluhu na wewe. Nani anapenda suluhu? Watu wakufanyie suluhu, waje wakuangukie. Amina. Yes, tunao maadui wengi. Wakati mwingine maadui inawezekana inatakiwa sisi tuwe tumefanywa uadui. Tusiwe maadui kwa ajili sisi tumewachokoza watu. Kwa hiyo tunaona kwamba unapokuwa na Mungu kama Isaka, akina Abimeleki na akina Fikoli watakuja. Na ndivyo walivyofanya kwa Ibrahimu, walienda hivyo hivyo, sikuwa na muda wa kwenda huko, lakini kwa mlango wa 20 walienda kwa Ibrahimu akasema tufanye tuapiane. Ibrahimu akasema wakaapiana kweli. Inatokea pia. Unaona kwamba ni tukio lile linajibu hoja tu ukishaiona kwamba jambo lililotokea kwa Ibrahimu linatokea hata kwa maana Isaka, lakini kwa hoja hii tunaangalia kwamba maadui watakuja watasujudu kwako. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Isaya, twende Isaya, tuangalie tunapokuwa na Mungu. Unataka maadui zako waanguke miguuni pako. Hem, sikiliza neno la Mungu linalosema. Anasema katika kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa 60 karibu na mwisho wa kitabu kile. Isaya 60 Biblia inasema, na tuko tunaelekea kufunga sasa. Isaya 60 mstari wa 14 Biblia inasema, na watu wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kuinama, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyuso hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa mtakatifu wa Bwana. Ina maana fulani ya kiroho ya wakati wa ufufuo, watu waliotesa na nini na nini watakuwa naomba, lakini ina maana pia maisha ya kila siku. Kwamba watu waliokuwa wamekutesa walikuwa wanakuja wanatafuta suluhu na wewe. Inawezekana labda ni mkeo, inawezekana ni mmeo, inawezekana ni jirani yako. Usitafutie majibu kwamba ni mbali sana. Ni watu hao hao tunaoishi nao. Anakuja yeye mwenyewe anagundua kwamba yeye amekukosea. Anaona kwamba nguvu, anaweza kama ameoteshwa usiku anaogopa. Anasema ngoja nikafanye suluhu na huyu mtu. Kwa sababu kama Mungu anasema ndivyo ilivyo, kwa vyote vile ndivyo ilivyo. Tuliona tutoke turudi upande wa kushoto kidogo, kuna Isaya 49 pale. Isaya 49 tena anafafanua zaidi, anasema mstari wa 23, Isaya 49:23 Biblia inasema na wafalme watakuwa baba zako za kulea na malikia zao mama zako za kulea, watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako, naye atajua ya kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeo hawatatahayarika. Anasema watu, mtu anapokuja kumlamba mwingine miguu na mavumbi yake, maana yake sikutafuta ndio si ndio kutafuta suluhu huko. Lakini haishi hapo. Anasema katika kitabu cha okay, tunaweza kuna sehemu nyingi lakini tusome Zaburi ya 72. Biblia ni nyingi kiasi kwamba unaacha unajiuliza uache mstari upi. Zaburi ya 72:9 Biblia inasema, wakao jangwani na wainame mbele zako, adui zake na walambe mavumbi. Anaweza asilambe mavumbi ya miguu yako lakini akaramba mavumbi ya mateso. Kwa sababu adui sio jambo jema, na watu ni wana tabia ya kupenda kutafuta uadui badala ya kutafuta suluhu. Wanaona kwamba uadui, lakini hoja ya mwisho na sina muda tena wa kuiangalia tena, lakini niiguse tu kidogo. Inaanzia mstari ule wa 34 inasema, ambao ndo wa pili kutoka mwisho, anasema matatizo ya kiroho ya Esau yanaongezeka. Esau alisha Biblia inasema mara nyingi alishapoteza hii ndio hoja ya saba na ya mwisho. Alishapoteza mzaliwa na faida nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Lakini haishii hapo. Mstari wa 34 anasema Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Yudithi binti Beri Mhiti na Basemathi binti Eloni Mhiti. Kwanza nao wake wawili, sio mapenzi ya Mungu, lakini wote ni Wahiti hawa, ni watu wa mataifa. Roho anasema roho za Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Unaona yani huyu badala ya kupona anaendelea kuharibika. Wakati mwingine mtu anaweza kaanza akasema labda alikuwa mcha Mungu anaenda kanisani. Akaanza na kosa moja tu kama la Isaka, la Esau, sio Isaka, Esau. Yeye akasema akaanza kunywa pombe. Unaweza kukuta ndio chanzo cha kuanza na uasherati na uzinifu. Ndio sio? Ili kosa la huyu Esau linazaa kosa la pili la kwenda kutoka kabisa karibu anakataliwa na Mungu kwa sababu ukishaanza kutoka kwenye unaoa wanawake wa Kifilisti, unatoka kanisani maana yake unaoa na kabila yote ile dini yote sio kabila, maana yake huyu mtu anaenda mbali na Mungu. Lakini na wazazi wake pia wote wawili, hata yule alikuwa anampenda Isaka baba yake na yeye anachukizwa. Tufunge kwa kusoma sura mistari 34 kwa kweli ni mingi, kwa hiyo kuimaliza muda mfupi ni kazi, nafanya kukata tu. Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza na nadhani nitafungia tu pale. Wafalme wa Kwanza 11. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 tusome 4. Biblia inasema unakumbuka tulikuwa tumesoma Wafalme wa Kwanza 11 wakati mara ya kwanza. Turudi nyuma kidogo ya pale. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 4 Biblia inasema maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Unaona kwamba Isaka anani Esau Sulemani. Sulemani katika kuoaoa tu anaoa wanawake sio wa Wafilisti, si na binti Farao na nini. Ule moyo alikuwa mbele za Mungu akamjengea hekalu ukageuka moja kwa moja. Leo hii maana yake iko wazi. Unaweza kukuta mtu ni mwanaume, ni kijana, ni mke, akisha ambatana na mke kwa hawa ni mke, basi anapotoka. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili tunaujua ni mstari maarufu sana, Wakorintho wa pili 6:14 anasema msifungiwe nira na mtu asiyeamini. Hakuna nira ngumu kuliko zote duniani kama ya ndoa. Kwa hiyo tunaona Esau amejifungia nira na Wafilisti, atakuwa Mfilisti. Sulemani inakujawa na roho wa Mungu akaandika na mithali na vitabu vyote hivi, bado alimaliza mwendo vibaya na akachukia mali zake kwa sababu alifungiwa. Biblia imesema hapa kwamba wake zake wamgeuza moyo. Amen. Tunaweza kujifunza vitu vingi, mistari tumekatiza lakini tuishia hapa. Baba, tunakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Mungu tunaomba maneno haya yawe halisi. Bariki watu wako mfalme wa ajabu. Tunaomba Mungu ukaendelee kutujuza makusudi ya neno lako. Tunaomba baraka zako na ulinzi wako. Tunaomba kusanyiko siku ya Jumapili tena. Mungu ukatawanyike na watu wako mfalme, asiwepo wa kuugua, asiwepo wa kulia, asiwepo wa kujuta, asiwepo wa kulala macho. Mungu wa mbinguni unaweza yote mfalme wa ajabu. Umesema ombeni nanyi mtapata. Mungu nasi tumekuomba. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu nasi tumebisha mbele yako. Tunaomba ulinzi wako na wema wako katufunike na fadhili zako zikae juu yetu na watu wako na kanisa lako na hata majirani zetu Mungu, na hao wanaotufuatilia kutokea mbali ambao hawakusanyiki na sisi katika kanisa hili lakini wanakusanyika na sisi katika neno lako. Mungu tunakushukuru katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na tunapokea. Amen.